Lakini ukiangalia katika chati za mziki kuanzia mwaka juzi, mwaka jana mpaka huo mwaka, Mwambino hamna alichokifanya. Mwambino hamna alichokifanya. Hamna kabisa alichokifanya. Hapa tunaongea kwa hoja. Ila ukimwangalia Harmonize alichokifanya kuanzia mwaka juzi, mwaka jana mpaka mwaka huu, unaona namba kibao zinaongea, mpaka amechukua tuzo za Afrika Mashariki na tuzo msanii bora Afrika Mashariki na Kati, msanii bora wa Tanzania. Ana matuzo, sijui kama unanielewa. Kwa hiyo namba ndizo ambazo zinazoongea. Ukiangalia mpaka sasa hivi mtu ambaye anasachiwa sana mtandaoni ni Harmonize. Sawa. Ukiangalia mpaka sasa hivi mtu ambaye anaongoza kuna Boomplay, kuna Shazam, kuna nini sijui Spotify, sijui kwenye nini, ni Harmonize. Mwambino kaanza kuganda toka mwaka juzi.
Eh?
Yes, mwaka juzi kaganda, mwaka jana kaganda kama barafu tena, mwaka huu ndo kaganda kabisa yani. Unajua zile? Kwa sababu toka huu mwaka uanze mpaka sasa hivi tunaenda kwenye mwezi wa 4 huu. Si ndio? Lakini bado Mwambino ana nyimbo moja.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini. Lakini ukija
Bwana, nimeona nije hapa nizungumze na meneja Dingano, mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao anaelekea kwenye kuganda, yani kuishiwa kabisa kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania, kulingana na anachokiimba kwamba Diamond sasa hivi hana kitu kipya kwenye game ama kiwanda cha mziki wa Bongo Flava Tanzania, hasa ukizingatia kwenye nyimbo zake ambazo Diamond anaziimba. Wengi wanazungumza kwamba nyimbo za Diamond ni nyimbo ambazo hazina kitu kipya, kwamba mwamba anaelekea kwenye kuganda, yani kustop kabisa kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Nikaona nizungumze hapa na manager Dingano. Bwana Dingano, ni aje?
Bana fresh.
Kama kawaida.
Safi kabisa.
Mwezi huu.
Tunamshukuru Mungu tunakimbizana mwezi mtukufu.
Sawa.
Yes.
Bwana, inasemekana kwamba Diamond anaelekea ukingoni, anaelekea kwenye kuganda kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania. Hii imekaaje na unalipi la kuzungumza baada ya maoni kuwa ni mengi kuhusu Diamond Platnumz kwenye mziki wake? Karibu.
Mwambino kaanza kuganda toka mwaka juzi.
Eh?
Yes, mwaka juzi kaganda, mwaka jana kaganda kama barafu tena, mwaka huu ndo kaganda kabisa yani. Unajua zile? Kwa sababu toka huu mwaka uanze mpaka sasa hivi tunaenda kwenye mwezi wa 4 huu. Si ndio? Lakini bado Mwambino ana nyimbo moja. Yeah, alianza mwaka juzi Yeah, zikaanza kuganda barafu kidogo, zinayeyuka, zinaganda, zinayeyuka.
kuganda.
Mwaka jana ndo zikaganda kabisa, na huu mwaka ndo zimeganda kabisa. Kama jamaa anavyokuambia. Na yuko fact, yuko sahihi kabisa. Kwa sababu unaona kabisa nyimbo zake ambazo alikuwa anaimba miaka 5 nyuma au miaka 4 na nyimbo hizo za miaka 2 3 nyuma ni vitu viwili tofauti.
Tofauti kabisa.
Unakuja kugundua kabisa jamaa kweli kaganda kama barafu. Kama barafu zitayeyuka, nadhani akili yake inaweza ikaamka ikakaa sawa, lakini unajua wenyewe wanasema maisha ni kupanda na kushuka. Si ndio? Pale unavyoshuka usimuone mtu mchawi na usimkosee Mungu. Muombe Mungu aendelee kukupa kama mwanzo alivyokupa. Wenyewe wanasema maisha kuna kupanda na kushuka. Unashuka, unapanda, unapanda, unashuka. Na ndio system ya maisha. Kwa hiyo kwangu mimi naona itafika kipindi ataamka au barafu zitayeyuka, mwisho wa siku atapiga game mzuri. Lakini kwa kipindi hichi sijaona kama ni Diamond yule ambaye sisi tunaweza tukamfahamu.
Kwa wakati huu.
Kwa wakati huu bado sana.
Okay. Bwana, kama nilivyokuambia, lakini pia kama unavyoona mbele yako, huyo ni meneja Dingano. Tunazungumza kwa yale maoni ambayo yanazidi kutolewa na baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali wa mziki wa Bongo Flava Tanzania kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao ni mwanamuziki ambaye ameganda kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania. Wengi hawaelewi maana ya kuganda. Kuganda maana yake ni kama barafu, yani barafu limeganda. Limeganda sehemu moja tu hapo hapo mpaka linayeyuka hapo hapo. Kwa hiyo Platnumz kwamba ameganda, kwamba hana kipya kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania ukilinganisha miaka 5 ama 4 iliyopita. Diamond sio kama huyo ambaye tunamuona kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Ukiangalia Diamond wa miaka 4 5 iliyopita, kipindi kile anaachia ngoma na wakina nani, wakina Flavour wa Nigeria wale, wakina P Square, wakina Fally Ipupa, wakina Davido miaka ile mambo ya remix na wasanii wengine kutoka Nigeria. Lakini pia Diamond alishawahi kuzungumza kwamba ana ngoma na Wizkid, lakini hiyo ngoma haijawahi kutoka mpaka leo.
Na barafu ikiganda, mwanafunzi hawezi kula barafu mpaka yeyuke. Ya, kwa hiyo Alishatuambia kwamba ana ngoma akina Wizkid, ana ngoma na kina wasanii kibao sana. Na kuna kipindi alituaminisha kwamba yeye muziki wa Afrika Mashariki ameshaondoka nao, then anashindana na wanamuziki wa Nigeria, anashindana kina Bana, kina Wizkid na wasanii wengine, lakini mwisho wa siku tunamwona bado anashindana na Harmonize. Yes, kwa hiyo ndio maana hata waandishi wengi wanakuambia sioni kama kuna kitu ambacho Diamond ana move on kwenda mbele. Zaidi zaidi anaganda. Kwa hiyo niko sahihi na hao waandishi kwamba wanavyosema kwamba wakimsikiliza Diamond kwa jicho la tatu au kwa umakini, wanaona kwamba hamna ubunifu ule ambao mwanzo anao. Ni bado ni vitu ni vile vile.
Kwa hiyo ubunifu kwake haupo tena.
Yeah, of course, na ndio maana waandishi wakubwa kama wanakuambia bado Mwambino kaganda. Maana yake wanajaribu kusikiliza ngoma anazozitoa lakini bado hazina mashiko. Yes, na haziwezi kusimama kwenye media na haziwezi kusimama kwenye Asia na dunia. Hivyo vitu havipo, lakini unaona kabisa jinsi gani Harmonize anavyopiga muziki mzuri, unaona kabisa. Anakuwa na idea mzuri kila siku, anakuja na nyimbo tofauti tofauti. Huwezi amini leo Harmonize atatoa kitu gani, ngoma gani, ngoma aina gani. Yaani kadi siku zinavyoenda unaona kabisa Harmonize kuna vitu anatupa. Kwa hiyo vile vitu ambavyo Diamond amekuwa ametupa miaka 5 nyuma, 6, 7, ndio hivyo vitu ambavyo Harmonize anatugea sasa hivi. Yes.
Kwa hiyo madini ya Diamond miaka kadhaa iliyopita ndio madini ambayo Harmonize anaachia.
Na ndio madini ambayo Harmonize anaachia, na Harmonize amejaribu kujiongeza. Unajua ukimsikiliza Harmonize muziki wake, lugha kidogo Kiswahili kidogo, lugha kidogo Kiswahili kidogo, kwa anajaribu kupeleka muziki dunia kwake yeye. Umeelewa sijui? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Mwambino wa miaka 9 nyuma au 7 sio huyu. Sawa bana. Na yaani sasa hivi unaona kabisa kwamba Harmonize ndo ameuteka muziki wa Bongo Flava na Afrika Mashariki na Kati kutokana na jinsi gani nyimbo zake anazoimba, sawa bana, ala zake, nyimbo za Bongo Flava, Asia, dunia, unaona kabisa anapangilia vitu gani. Na unaona kabisa huyu mwanamuziki kila siku anajaribu kuchange kitu. Lakini Mwambino bado iko kitu. Yeah.
Kwa hiyo sawa. Kwa hiyo Diamond bado hajachange kwenye muziki wa Bongo Flava kuanzia miaka miwili hii.
Yeah, naweza nikasema anashindwa kuchange kwa sababu madini tayari yameshaganda. Unajua Mwambino ameshatumia nguvu kubwa sana kwenye miaka 14 nyuma kwenye game.
We.
Yes, kwa hiyo naamini kabisa inawezekana muda wake umeshafika though. So wanakuja vijana wadogo kama kina Harmonize, kina Rayvanny, kina Marioo wanafanya vizuri.
We Platnumz muda wake umeisha.
Kwangu mimi naona iko kitu kipo. Kwani maana ya kusema ameganda nini maana yake? Time.
Hana mpya kwa sasa.
Time imeshapita tayari. Time sasa hivi ni Harmonize na iko wazi.
Okay. Ukisema kwamba Diamond muda wake umeisha, wengi wanakuona meneja Dingano kama hauko sawa hivi.
Inawezekana siko sawa, lakini wanatakiwa wamwangalie bosi wao au wamwangalie msanii wao anafanya kitu gani ndani ya miaka 3. Mwambie akafanya kitu gani? Yaani mwambie tunayemjua sisi akikasirika, yani akikasirika kwenye game anafanya kitu gani? Lazima tuende kwa fact. Ukiangalia mwaka uliopita, mwaka jana mpaka mwaka huu, namba ndo zinazoongea. Zero, sio mimi. Zero, akiwa unaangalia kabisa namba zinazoongea kwa Harmonize mwaka juzi, mwaka jana mpaka huu mwaka, unaona kabisa namba zinasogea. Kwa hiyo sio mimi. Sawa, ni chat na namba ndizo ambazo zinafanyaje? Zinazoongea. Kwa hiyo sisi tunazungumza tu ili kuwapa wao mafans nini kinachoendelea. Lakini ukiangalia katika chat za muziki kuanzia mwaka juzi, mwaka jana mpaka huo mwaka, Mwambino hamna alichokifanya. Hamna kabisa alichokifanya. Hapa tunaongea kwa hoja. Ila ukimwangalia Harmonize alichokifanya kuanzia mwaka juzi, mwaka jana mpaka mwaka huu, unaona namba kibao zinaongea mpaka amechukua tuzo za Afrika Mashariki na tuzo msanii bora Afrika Mashariki na Kati, msanii bora wa Tanzania. Ana matuzo, sijui kama unanielewa. Kwa hiyo namba ndizo ambazo zinazoongea. Ukiangalia mpaka sasa hivi mtu ambaye anasachiwa sana mtandaoni ni Harmonize. Sawa. Ukiangalia mpaka sasa hivi mtu ambaye anaongoza kuna Boomplay, kuna Shazam, kuna nini sijui Spotify, sijui kwenye nini, ni Harmonize. Umeelewa sijui? Mfano mzuri juzi kati hapa Ibra ametoa ngoma tu ya dharau. Mpaka sasa hivi Ibra bado ngoma yake inaendelea kutrendi. Umeelewa sijui? Kwa hiyo unakuja kujua kabisa kwamba upande wa pili bado madini yako zero, ndio yameganda anavyoongea mwamba. Kwa hiyo mimi naona iko sahihi tu.
Okay. Huyo ni meneja Dingano, nadhani wengi mnaweza mkamuona kama Dingano kama hayuko sawa, lakini Dingano anaongea kitu ambacho wale watu ambao wana high IQ wanaelewa nini meneja Dingano anamaanisha kwamba Platnumz we Zombie ameganda kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania. Ni sawasawa wewe umetoka hapa leo unaelekea Mwanza, lakini unafika sehemu unaganda. Kuganda maana yake ni kuto kuendelea na harakati zako unazozifanya, yaani kitendo cha wewe kuto kuendelea na harakati zako ambazo zinakuingizia kipato, maana yake kwamba wewe umeganda kwenye harakati zako, yani huendelee kabisa. Sasa Platnumz Simba baba lao ameganda kwenye game ama kiwanda cha mziki wa Bongo Flava Tanzania. Nadhani wengi mnaona kabisa kwamba sasa hivi Platnumz kama upepo hivi umeyumba kwa upande wake, na wengi wamekuwa wakizungumza hivyo kwamba mwamba kama hivyo upepo umeondoka kwake, na hakuna mtu ambaye anaweza akakimbiza game Miaka yote kuliko wenzake. Lakini pia mtazamaji, una nafasi kubwa ya kuendelea kudondosha comment hapo chini kuhusu kitu ambacho meneja Ding'ano anazungumza kwamba Platnumz Simba baba lao ameganda kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania, kwamba hana mpya wala kipya chochote kwenye mziki wa Bongo Flava ambao anaufanya. Mapya yote ya mziki wa Bongo Flava Tanzania ama kwenye mziki mapya yanaonekana kwa Harmonize wala sio kwa Diamond Platnumz. Lakini pia tunaona sasa hivi Ibra Chinga Chinga kama Chinga, mwanamziki wa Harmonize anazidi kutamba na amekaa kwenye namba moja, amekaa pale kwenye namba moja on trending na ngoma yake ya Dharau. Wakati huo Big Platinum bado haonekani kabisa kwenye ramani. Kwa hiyo tupo hapa bado na meneja Ding'ano. Labda kitu gani ambacho Diamond akifanye sasa ili aondoke pale alipo, kwa sababu wengi wanazungumza kwamba Diamond ni mwanamuziki ambaye ameganda kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania.
Kwamba
Sawa. Kwa hiyo kama hivyo labda Diamond Simba baba lao afanye jambo gani ili aganduke, yani aganduke aanze kumove pale alipokuwa ameganda kwenye game?
Ila wenyewe wanasema vita vya panzi furaha ya kunguru.
Vita vya panzi.
Furaha ya kunguru.
Kwa hiyo unafurahia Diamond kudrop kwenye muziki?
Of course. Adui yako mwambie njaa bro. Akiinuka wewe kaa. Babu vipi? Sasa kama watu wanakuambia mziki wake umeshaganda, mimi niseme mziki wake barafu zimeyayuka.
Kwa hiyo huoni mpya kabisa kwake?
Sioni mpya kitu chochote, sina kitu cha kumshauri. Sawa bana. Unajua umshauri mtu ambaye anashaurika. Umshauri mtu ambaye si ndio bana hanaenda sawa na wasanii wenzake.
Kwani Big ashauriki?
Umshauri mtu ambaye ana organize na wasanii wenzake, anawasaidia wasanii wenzake, anapiga collab na wasanii wenzake wadogo na wakubwa. Huwezi kumshauri mtu ambaye yeye anajiona big, yeye ndo ana kila kitu. Kwa hiyo kama yeye ana kila kitu, huyo mtu hapaswi kushauriwa. Yes, ana kila kitu.
Tajiri.
Yeah, yeye anasema ana hela, tajiri na kila kitu. Huyo mtu hapaswi kushauriwa. Anayepaswa kushauriwa ni yule mtu ambaye anajitafuta. Yeye hashauriki. Sio kwangu mimi tu, hadi kwa watu wake wa karibu. Sasa mimi nitamshauri nini? Mimi cha kumshauri atulie hivyo hivyo, asikilize madini mazuri kutoka kwa Harmonize, biashara imeisha. Yeye kashapepea tayari. Yeah, na hata ile siku ambayo amemshika pale kafurahi.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini. Lakini.